Msamaha ni kiwango cha juu sana cha kujidhabihu katika maisha. Jaribu kufikiria, umekaa na mme wako ama mke wako kwa miaka 20, alafu anatokea mtu mwenye nia tu ya kuwaharibu. Sema amina. Anafanya figisu, anaweza akatunga uongo, anaweza akafanya chochote, alafu akaharibu ndoa yako. Mume akaondoka ama mke akaondoka, watoto akapata shida. Alafu baada ya muda yule yule mtu anakuja kwako anakuambia, mtumishi wa Bwana, naomba unisamehe sana. Kwa kweli sikujua niliyokuwa nayafanya, shetani tu alinipitia. Naomba unisamehe. Utamsamehe au utamsamehe? Automatically utamsamehe. Yaani ukiona unashindwa kusema ndio au hapana, we ni mgonjwa. Kumsamehe yule ndugu maana yake umekubali kujisacrifice, kubeba aliyokusababishia. Now, that's what we call forgiveness. Na ndio maana msamaha sio kitu kirahisi. Mtu anayekwambia nimekusamehe, maana yake amejidhabihu kwa ajili yako. He have already sacrificed himself for you. Nitaifafanua vizuri Mungu alichoniambia. Nikukumbushe, forgiveness is the highest sacrifice in life. Whosoever who forgive. Na ndio maana Mungu anapewa hiyo sifa, ni wa msamaha ili aogopwe. You see that's a sacrifice now. That what make God who he is now. Na bila msamaha na wewe hautasamehewa. So the more you sacrifice, the more God sacrifice for you. Na nikukumbushe tu, tunasamehe ili ya kwamba sisi nasi tusamehewe. Yesu alisimama pale msalabani akasema, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hicho ndicho kimetuokoa sisi. Oh. That's what we make salvation now. Neno la mwisho la Yesu msalabani, kudisqualify the means of the cross. Neno la mwisho la Yesu msalabani lilikuwa linatosha kupindua kazi ya msalaba. Ashumu Yesu ametundikwa msalabani pale, akasema ya kwamba damu hii na iwe juu ya vichwa vyao na watoto wao na vipara vyao vyote. Kuanzia hapo sisi wote ile damu, hata kama angeenda kutubu kwa baba yake, that destruction. So the sacrifice of Jesus Christ was not only how he was hanged in the cross, but that ability to forgive while he was in the cross. Ni ule uwezo wa kusamehe wakati yupo msalabani. Yaani alikubali kuibeba aibu ambayo hata watu bado hawajaomba nisamehe. Tunakuja kuomba msamaha na kuna wengine mpaka leo hawajakubali kuomba nisamehe. Forgiveness is the highest sacrifice in life. Whosoever say, my friend, nimekusamehe, don't take it easy. Oh. That's a sacrifice. If you are a fool, utaendelea kurudia na kurudia. Kila mmoja anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake na anifuate kila siku. Kwa hiyo kila siku lazima tujifunze kusamehe, tujifunze kujidhabihu kwenye eneo la msamaha. Roho Mtakatifu unapomwambia niongoze, anaweza kuleta kwenye ile eneo la msamaha tu. So if you fail to forgive, you have been failing to sacrifice yourself. Now you will sacrifice yourself to another altars. Utajidhabihu kwenye madhabahu zingine. Na ndio maana ukishindwa kusamehe, wewe sio upande wa Mungu. You are not from the God side. Oh. No matter how you shall shakayamo, sheketeke, teke teke te, haka, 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 haka. You are wrong. No matter how anointed you are, you are not from the side of God. Oh. Manake na wewe dhambi zako zote ziko mbele za Bwana. Na nikukumbushe, unaweza ukaziondoa dhambi zako mbele zako, lakini sio mbele za Bwana. Oh. Daudi anasema dhambi zangu ziko mbele yangu daima. Kuna watu wamejikausha, amen. Wameziondoa kana kwamba hawazioni tena. Wewe kujikausha, kujionyesha haziko mbele yako, haimaanishi haziko mbele za Bwana. Oh. There are people, kuna watu ambao wajikausha. Daudi anasema kwa kweli mimi za kwangu ziko hapa mbele, nikienda kushoto zinanifuata, nikienda kulia zinanifuata. Yeye anaamua sasa, hii Mungu hata hawezi kuiangalia hii, Mungu ameiachia. Mungu ana mpango nayo hii. Nisikilize, inaweza isiwe mbele yako, lakini mbele za Mungu, yani umeignore. Nitafundisha kwenye kusanyiko la utakaso tarehe 31.
Namna ambavyo unaweza kutumia maombi kuombea moyo uliojeruhika, ulioharibika, kwa sababu dhambi na makosa unayoyafanya, moja ya eneo yanaenda kufanya, enda kushughulika na moyo wako. Na moja ya eneo nitakuonyesha ni pale ambapo inakuondolea kutokujali. Hapa ndo mahali ambapo mtu anaona Mungu hana noma, sema amina. It's like God hana shida kabisa, hana shida na mimi. Lakini ziko mbele yako. Muulize jirani yako kama umekaa naye, umejikausha au unaziona? Kwa sababu unaweza ukawa umejikausha kama Bwana au si Bwana ana mpango nazo, lakini zimesimama hivi kama bango. Zile mtumishi wako ni muhuni, mtumishi wako ni muongo. Ingawa yeye anasema Mungu pande huo amesha. Daudi anasema dhambi zangu. Ili dhambi zako ziondoke mbele za Mungu, lazima ziondoke mbele yako kwanza kwa toba. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nimekusamehe, jua amejizabiu sana. Yaani sio neno dogo kusamehe wengine. Na sio msamaha wa kinafiki. Nimekusamehe bana, akitoka unasema ili pumbavu ili kabisa. Yaani linanichukulieje, nitalikata panga. We ni muhuni, Bwana asifiwe sana. A pretender. Unahitaji msaada wa Mungu. Watu wanasamehe. Yaani kusamehe ni kukubali ya kwamba ulionisababishia yanauma, lakini nimeamua kujizabihu kuyabeba jinsi yalivyo. That's forgiveness now. Remember, Yesu Kristo angekuwa si tamko la Baba uwasamehe kwa kuwa wajui watendalo, ile sacrifice yote aliyoifanya msalabani was disvalid. Stefano, mahubiri yote aliyoyafanya pale, it was disvalid. Kama angesema damu hii na wahesabiwe, wangehesabiwa wote, wangekufa. Kwa sababu kumbuka, adui alichokuwa na kiwinda ni, unajua unapomuua mtu kwa mfano, neno la mwisho analolisema ndio laana. Umenielewa eh? Neno la mwisho analolisema ndio laana. Kwa Stefano akagundua ya kwamba uwasamehe, yani I have decided to sacrifice, nimekubali kuyabeba walionifanyia, wao wasihusike tena. Ndio maana unafika mtu anasema nimekusamehe, hata kama alikuwa akupeleka mahakamani anakuachilia. Ngumu hiyo, kwa sababu sio kila mtu anaweza kujisacrifice. Forgiveness is the highest, highest sacrifice in life. Is only few people they can understand it. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie mimi. Tuishi maisha ya msamaha. Samehe ndugu zako, samehe wadogo zako, samehe kila unayemuona. Kama hujasamehe, wewe sio ufalme wa Mungu. Najua umekubali mahubiri ya Mungu nisaidie kutokushindwa kwangu kusamehe. Issue sio kushindwa kwako kusamehe. You must decide to make a forgiveness a life sacrifice. Lazima ukubali kubeba msamaha kama alama ya kujidhabihu. Mtu naomba tangu leo ukisikia mtu anakuambia umenikosea sana, anambia samahani mtumishi wa Mungu, naomba unisamehe. Au unasema nimekusamehe ndugu yangu. Na ndio maana pia kusema nimekusamehe sio kazi rahisi. Unasema imeisha, imeisha. Imeisha nini? Lazima utangaze msamaha, sema amina. Mwambie jirani yako acha uhuni. Tangaza msamaha, sema amina. Watangazie kabisa, nimekusamehe mume wangu, nimekusamehe mke wangu. Sasa unaweza ukamwambia nimekusamehe kwa sababu pumbavu, akaendelea kukutukana. Kwa sababu alafu habari ya kusamehewa sio lazima mwambie naomba unisamehe sana hadi apige magoti, no. Kuna watu unawasamehe hata kabla hawajasema. Kwani Yesu aliposema uwasamehe waliomba msamaha? Stefano aliposema uwasamehe, usiwahesabie dhambi, waliomba msamaha? Kwa hiyo kusamehe kuhitajiani na mpaka uweke kikao. Umenikosea sana. Tufungue na vitabu. Pointi ya ngapi na ya ngapi na ya ngapi? Ukafanyaje kifungu cha sheria namba 60 na ngapi? Mpaka umkamate pap. Unasema nisamehe. No, kuna watu unawasamehe hata hawajasema nisamehe. You are making a sacrifice of life. And because of that sacrifice, you can see God helping in your life, in your ministry and your future. Sema amina.
Hilo nimeonyesha eneo moja ambalo Roho Mtakatifu anaweza kukubana nalo. Pap! Na utaamini. When the Holy Spirit showed me this vision, it was very bad. Nataka utafakari kama Yesu pale msalabani angesema neno lingine, damu yake ingekuwa ina maana gani kumwagika kwa ajili yetu? Ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao nitasema Jumapili kitu Mungu ameniambia, kwa uchungu na ugumu waliopitia wakashindwa kusamehe, wakajiunga kwenye ulimwengu wa giza. They are Illuminati. Because they fail just to forgive. You can see the risk of unforgiveness. So, kama wewe sio mtu wa msamaha, wewe sio mtu wa ufalme huu. You are not from this kingdom. Wala usijitie moyo. Na ni tafsiri ya wazi ya kwamba umekubali kuwa na moyo mchafu. Na nilisema Jumapili ile, kusamehe ni kukubali kuwa na moyo, na kukubali kuwa na moyo safi ni tafsiri ya Mungu kukuona. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Akikuona utakuwa na maisha ya furaha. Why are you living the darkness in the midst of light? Kwa nini unaishi katikati ya giza wakati upo katikati ya nuru? Kwa kutokusamehe. There are people tonight, this is a message. Nitakapotoa unabii Mungu alionipa, najua utatingisha nchi, lakini nitakapotoa unabii kila mtu atajifunza kitu Mungu anasema juu ya vijana hawa. Mungu atusaidie sana, na Roho Mtakatifu atusaidie tujifunze kusamehe na kuachilia.